Shabalala.
Shwari.
So mwanangu, kama unavyoona siku ya leo bonanza tumekiwasha vibaya mno leo uwanjani hapa.
Nimekuona kaka.
Ya.
Umeupiga mwingi.
Mwanangu, yani kwamba mpira ni asili yetu. Tunaposhabikia timu bora na sisi wenyewe pia tumeucheza. Tunachoongea huwa tunamaanisha. Kwa hiyo bonanza siku ya leo, haya mambo yote tunakuta sehemu yoyote zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni hamasa, hii ni bonanza ya matawi yote yanakutana sehemu moja na yanacheza mpira, kwa sababu kilichotukutanisha ni mpira, na leo tumekutana kwa ajili ya wao kucheza mpira. Kwa hiyo nadhani kila mmoja wetu kacheza, anauona ugumu wa mpira, naamini kabisa anapata elimu kubwa katika mpira, jinsi ya kuongea pia kwa wachezaji wetu wanapocheza, kwa sababu tunaposema uwanjani kuna vitu vigumu, ni kweli pana shida uwanjani. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hiyo hali, ndugu yangu.
Sawa. Bwana Mudi.
Naam.
Mnaelekea kwenye Simba Day tarehe 3.
Yes.
Na mbali na hapo vile vile ni maandalizi kuelekea tarehe 8 siku ya dabi dhidi ya Young Africans ambao ubora wao tumeuona.
Yeah.
Hebu tuambie kuelekea tarehe hizo, kipi ambacho unawaambia mashabiki wa Simba?
Mimi natoa washauri mashabiki wa Simba, kwanza tujitokeze kwenye Simba Day tarehe 3, tununue tiketi. Hii naamini kabisa ni kawaida yetu wana Simba. Uwanja tutaujaza mapema tu, hii halina shaka. Na pili, kwenye hii mechi ya kwenda tarehe 8, mimi nasema nyuma mwiko wameingia kwenye mfumo.
Ndio. Nyuma mwiko?
Wameingia kwenye mfumo.
Acha bwana.
Kumbuka Simba Day imeasisiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Na katika mechi zote Simba alizocheza tarehe 8 mwezi wa 8 alitoa sare na TP Mazembe.
Bwana.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Amekuja Utopolo. Atoki tarehe 8.
Bwana, wana kikosi bora, wenyewe wanaita Galactico. Hamuogopi?
Sisi tuna vijana, wale wana wazee. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tukutane nani zaidi. Vijana tuliokuwa nao wanataka kuonesha. Sijui umeelewa? Tumevunja kikosi. Tumevunja maduka. Tumebakisha timu ya Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Wanaenda kuonesha kitu katika tarehe 8.
Bwana, mnasema kwamba wana wazee, lakini hao dhidi ya Augsburg wameweza kupata bao mbele ya Augsburg. Mechi kabla ya Young Africans, Augsburg wataka kushinda bao 3-0. Ina maana Yanga ameonyesha ile nguvu yao na ubabe wao kwenye dhidi ya kucheza na wakubwa. Nyinyi haiwapi hofu kwa namna moja ama nyingine?
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kucheza na timu kama ile, sisi tushachezaga na nani wa Sevilla.
Sevilla wale.
Walikuja tukacheza nao na tukawafunga, nadhani tuliwafunga, tuliwatangulia, lakini wakaja wakaturudisha magoli
Wakawapiga lungu 5.
Kwa 4.
5 4.
Sijui umeelewa?
5.
Haimaanishi kwamba ile ni mechi ya kirafiki, sijui umeelewa? Tunachosema ni vipi? Dabi itabakia kuwa dabi. Kuwafunga wale wasijamaanishe kwamba ndio wamefanikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Tumejipanga. Shughuli ni moja tu. Tarehe 8.
Tarehe 8.
Atoki.
Bwana Mudi, asante bwana.
Nashukuru sana Shabalala. Tuko pamoja.